Mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Naam, tumefika siku ya Jumatano kwenye hii pati ya pili ya somo la wiki hii ambalo linasema ni kuchukuliwa na kushtakiwa kwa Yesu. Tunaona hizi ndo siku za mwisho ambazo tunaona ndo ambapo Marko anaenda kuishia injili yake kwenye kuandika hapa kwamba Yesu anaelekea wapi, na hapo ni msalabani, na tunaona anaelekea kwa staili gani na watu wa namna gani. Basi kabla hatujaanza hapo, embu kaka Boniface tupatie ombi.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Wakati mwingine tena huu katika sehemu ya pili ya mjadala wa lesoni, tunakusihi tufundishe kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amina. Basi somo la Jumatano linasema kuacha vyote na kumkimbia Yesu. Tumeshatoka kwenye ili somo ambalo nikukumbushie mpenzi mtazamaji kwamba fungu la kukariri lilikuwa natoka Marko 14 mstari wa 36 ambalo linasema, akasema, Aba Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini kama si nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Basi tuone hapa kwenye somo la Jumatano anavyosema kuacha vyote kumkimbia Yesu. Karibu SakinaSDAChurch. Hichi ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Karibu tujifunze pamoja. Hem, kaka Julius tuambie hapo.
Asante mwenyekiti. Kwanza somo la leo ni kama mwendelezo wa somo la Jumapili ambalo lilikuwa linasema yasiyosahaulika, kwa sababu kuna kisa cha Yuda kilianza pale, na natumaini walimu walitupa mambo mazuri kabisa katika somo la Jumapili. Na sasa somo la leo naomba mwalimu tusomee Marko sura ya 14 aya ya 43 hadi 52.
14 aya ya ngapi?
43 hadi 52.
Nasoma. Basi alipokuwa katika kusema, mara Yuda alifika, mmoja wa wale thenashara pamoja naye mkutano. Mmoja wa wale thenashara na pamoja naye mkutano wanapanga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na waandishi na wazee. Na yule anayemsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu huyo ndiye, mkamateni mchukue salama. Basi mkamchukue salama. Basi alipokuja mara akamwendea akasema, Rabi, akambusu. Wakanyosha mikono yao wakamkamata. Na mmoja wao waliokuwapo akafuta upanga, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Yesu akajibu akawaambia, Je, ni kama juu ya mnyang'anyi mmetoka wenye panga na marungu kunitwaa mimi? Kila siku nalikuwa mbele yenu hekaluni nikifundisha, msinikamate. Lakini haya yamekuwa ili maandiko yapate kutimia. Ndipo wakamwacha wakakimbia wote. Mpaka fungu la ngapi?
52.
Na kijana mmoja alimfuata, amejitanda mwili wake na nguo ya kitani. Wakamkamata, naye akaiacha ile nguo ya kitani, akakimbia yu uchi.
Okay. Mtazamaji utakumbuka kwamba somo linasema kuacha vyote na kumkimbia Yesu.
Kumkimbia Yesu.
Ili somo au kichwa cha somo kimetokana na mafungu mawili ya mwisho ambayo mwenyekiti ametangulia kuyasoma, kwamba baada ya Yesu kukamatwa wanafunzi wote wakamkimbia, na hata yule ambaye alikuwa amebaki hapo anazurura zurura akakamatwa, vazi lake akaliacha, akakimbia akiwa uchi. Sasa somo limetokana na hayo mafungu mawili, lakini ni utimilizo wa unabii ambao ulikwisha kutabiriwa. Utakumbuka kwamba tulijifunza katika masomo yaliyopita kwamba waliambiwa wanafunzi kwamba mtaniacha nitakapokamatwa. Lakini wao wakasema hapana. Tena wakaapa kabisa, wakasema kwamba hata kama wote watakuacha, basi kila mmoja akasema mimi nitakuwa pamoja nao, akiongozwa na Petro. Lakini ilipofika wakati, basi wote wakakimbia. Sasa haya mambo ni onyo hata kwetu sisi pia ambao tunajiandaa kwa wakati wa ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Wakati huu tukiwa tunatarajia kumdhihirisha Yesu au kumkiri Yesu kwa ulimwengu. Kuna baadhi ya waumini tunafikiri labda kwamba ni kama tunajua mafungu vizuri ya Sabato ya nini ya nini, mtu anakuwa anajiandaa kuelewa kwamba atajibu nini. Lakini wakati huo maandalizi sio tu kuilisha akili yako kwa neno la Mungu, lakini kuna maandalizi zaidi yanatakiwa. Kwanza, ili mtu aamini na aelewe kabisa kwamba ahadi ya Mungu ni kweli, ya kwamba sitakuacha na wala sitakupungukia kamwe, kama ilivyoandikwa kwenye Waebrania 13 aya 5, ni lazima awe amevaa silaha zote za Mungu, yani lazima awe amejiandaa. Sasa mitume wakati huu walikuwa hawajajiandaa. Yesu aliwaamsha waombe kama tulivyoona somo la jana, lakini hawakuomba. Yesu alipojaribu kwa namna zote wafanye maandalizi, hawakuwa wamefanya. Sasa na wewe na mimi tunaweza tukawa na mtazamo huo huo, tukifikiri kwamba si tushapata mafundisho ya Yesu kwa miaka mitatu kama wanafunzi, tumeshaona mfano wake wa matendo yake anayofanya. Sasa hao wanafunzi wanaweza wakawa wametuzidi sana, kwa sababu wao walikuwa na uzoefu wa kumwona matendo yake, lakini pia wakati huo huo sio tu kwamba waliona matendo yake, lakini pia walisikia maneno yake mengi zaidi. Sasa hayo yanaweza yakawa yametuzidi sana sisi zaidi ambao tunasoma tu. Sasa kuna mambo ambayo tunapaswa kuzingatia sana ili kujiandaa. Paulo akiwa anawaambia Waefeso mambo hayo, ukisoma Waefeso 6 aya 10, anasema hatimaye ndugu zangu, kwa mzidi kuwa hodari katika Bwana na kwa uweza wa nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tukishindwa kufahamu hivi kwamba tunapigana na akina nani, tutaishia tu kulisha akili zetu kwa neno la Mungu, kukariri, kuelewa concept hii na hii. Tunaweza tukawa tunauelewa kamili kabisa, lakini tusiwe tumejiandaa. Sasa Paulo katika Waefeso 6 kuanzia 10 hadi 18 anatukumbusha silaha za muhimu kabisa za kuvaa. Kweli ya neno la Mungu ikae ndani ya mioyo yetu, itubadilishe sisi wenyewe. Anasema imani, yani kuwa na hakika na ahadi za Mungu hata kama hatuoni mwanga. Anasema haki ya Kristo ikae ndani yetu, wokovu na kuhubiri habari njema, na wakati huo huo sala na maombi na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Hayo yote tunapaswa kuyazingatia kama Paulo anavyotuambia, na hayo ndiyo yanaweza kutuandaa. Sasa hawa wanafunzi kwa bahati mbaya hawakuweza kuzingatia hayo, na shetani wakati huu akiwa anajua kabisa kwamba ili amkatishe tamaa Yesu, hawajaribu kwa namna zote hawa ambao walikuwa hawajajiandaa, akawapa usingizi mzito, wakalala. Yesu anawaambia amkeni, angalau tuombe, lakini hawaombi. Sasa kwa kutokujiandaa hivyo wakakimbia. Sasa kuna kitu kingine hapa cha kusikitisha. Yuda ndiye anakuwa kiongozi wa watu wanyang'anyi. Unajua ni jambo la kusikitisha kwamba mtume kabisa katika wale 12 anakuwa kiongozi wa wanyang'anyi, wale wanaobeba marungu ndo anawaleta, anawapeleka, anawaongoza. Kumbe ukimkana Yesu ukamwacha, unakuwa kiongozi wa watu wabaya sana. Ni jambo la hatari. Yuda kwanza, kwa habari ya nyuma kidogo, huyu hakuchaguliwa na Yesu.
Alipendekezwa na mitume. Ukisoma kitabu cha Desire of Ages, mitume wa Yesu ndo alimpendekeza kwa sababu waliona huyu jamaa kwa sifa walizoziona waliona kama huyu anafaa. Sasa kuna wakati tunaweza tukampendekeza mtu kulingana na sifa zake za nje na tukajikuta tunafanya kama walivyofanya wanafunzi. Lakini Yesu hakukataa, akamchagua tu. Na yeye alipenda fedha tangu mwanzo, lakini kwa kupenda fedha vile akawa mwizi. Naomba mwalimu utusomee hapa Ellen White kwenye Desire of Ages ukurasa wa 716. Hapo anasema habari za Yuda.
Anasema Yuda kwa asili alikuwa na tabia ya kupenda fedha sana, lakini siku zote hakuwa mpotovu kiasi cha kutenda tendo baya kama hili. Alikuwa amekuza roho ya uovu ya tamaa hadi ikawa ndiyo kanuni itawalayo maishani mwake. Roho ya kupenda mali ikazidi upendo wake kwa Kristo. Kwa kuwa mtumwa wa tendo moja ovu, alijitoa kwa Shetani apate kuendeshwa kwa kiwango chochote kile katika dhambi.
Ni hatari kubwa sana tunaposhikilia dhambi moja. Hiyo moja itakufanya ndio mlango wa kumpokea shetani na utakufanya ufanye mambo maasi makubwa sana ambayo hukuwahi kutarajia kuyafanya. Na sasa Yuda anakuwa amefanya hivyo, alafu baadaye anagundua kwamba amefanya hivyo baada ya kuchelewa sana. Na anakuja anagundua hata kwamba kile alichokuwa anakiona kwamba ni cha maana hakina maana kabisa. Mbele ya Sanhedrin baada ya Yesu kuhukumiwa, anasema Mathayo 27 aya 3, kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijikuta akiwarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nilikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Kisha akaenda kujiua. Kumbe kile ambacho alikuwa kinamsukuma sana anafanya dhambi hakina maana kabisa. Tunaiba zaka, haina maana kabisa. Unavunja sabato, haina maana. Hiyo kazi ambayo inakufanya uvunje sabato haina maana kabisa, haiwezi kufananishwa na wokovu wako. Sasa hapa Yuda anapogundua hivyo anakuwa amechelewa sana, anakuwa amechelewa sana. Alafu kitu ambacho ninasikitika zaidi ni kwamba hata hawezi kupata tena nafasi ya kutubu kwa sababu hiyo hakujifunza tangu mwanzo. Sasa tungeweza kusema mengi kuhusu Yuda, lakini labda niishie hapo na Mungu atusaidie kujifunza kutoka kwa hayo. Asante mwenyekiti.
Sasa naendeleaje? Asante sana kaka Julius kwa somo la Jumatano ambacho tunaona hawa wanafunzi jinsi walivyoacha vyote na kumkimbia Yesu, ikijumuishwa pia na nguo zao. Kwa hiyo na nguo ya huyu mwanafunzi mmoja ambaye alikimbia akaacha pia na nguo. Tunaona ni jambo gani la yani uoga kiasi gani ambao unaweza ukaingia kwa watu pale ambapo inafika kwenye kumtetea Yesu au tuseme kusimama kwa ajili ya Yesu. Je, ndugu, kuna kipindi chochote ambacho ulipata uoga? Basi fikiria hivyo kulingana na somo la Jumatano. Tuingie kwenye Alhamisi ambayo inasema, somo linasema wewe ni nani? Swali ambalo nadhani tumekutana nalo kwenye masomo yaliyopita. Sio kama wewe ni nani, ni kama vile kwa mamlaka gani. Yaani wewe kama nani, ile kwamba walikuwa wanauliza kwamba huyu sie yule mtoto wa naniliwa seremala aliyezaliwa pale panaitwaje?
Nazareti.
Nazareti, kwamba kuna jambo lolote zuri natoka pale, yeye basi sio kitu. Au labda wewe unafanya hivyo kwa mamlaka gani? Tumekutana na hilo swali mara nyingi sana katika hizi injili za Yesu Kristo kwamba amekutana na hilo swali, na wakati huu tunaona hilo ndo swali ambalo lilitumika ili kuweza kumweka msalabani. Na katika somo la wiki hii la kuchukuliwa na kushtakiwa tunaona kiasi gani matendo ya binadamu, dhamira zao zilivyokuwa zinajijenga na kujijenga hapa na pale, jinsi zilivyotimia katika mapenzi ya Mungu kutimia. Kwa hiyo Hapa tunaona mmojawapo mmojawapo kama sio ya mwisho inakutwa hapa kwamba kwenye Marko 14 mstari wa 60 ambapo anasema kwamba kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini akanyamaza wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu? Kitu ambacho aliuliza ni kweli tunaona. Lakini sasa na Yesu akajibu kama mfano wa kwenye Danieli 7, nadhani Danieli 7 ngapi ile 13, kwamba akasema, Yesu akasema, mimi ndiye, nanyi mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija na mawingu ya mbinguni. Kuhani mkuu akararua nguo zake akisema, tuna haja gani tena ya mashahidi? Ili jambo ambalo tunaona kuhani alilifanya hapa ni jambo ambalo tunaona alikuwa amekosea kulingana na neno la Mungu tunavyoona kwenye Mambo ya Walawi 10 mstari wa 6 kwamba Mungu aliongea na Musa akamwambia kwamba makuhani yani kati ya mambo ambayo wanatakiwa wafanye ni kufunika vichwa vyao, lakini pia wasirarue mavazi yao, hawatakiwi kuyararua. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tayari alikuwa anafanya jambo la kufuru mbele ya mwana wa Mungu mwenyewe. Na pia ukizingatia kwamba alikuwa anamtafutia hatia kwenye kitu ambacho ni cha uongo, yani sio kwamba alikuwa na hatia. Hakuwa na hatia kwa kuwa mwana wa Mungu, yeye ni mwana wa Mungu, ndio maana alikuwepo hapo na hakukuwa na hatia hapo. Kwa hiyo tayari hivyo vitu viwili ni yeye kuhani tayari alikuwa anajihukumu hapo. Kwa hiyo kwenye fungu la 65 anasema, la 68 anasema, mmesikia kufuru yake, mwaonaje nyinyi? Wote wakamhukumu kuwa imempasa kuuawa. Kwa wengine ndio hapo sasa vurugu zikaanza, wengine wanamtemea mate, wanampiga makofi, na mambo kama hayo yametokea hapa, vurugu za aina zote. Lakini sasa tunaona wakati jambo hili linatokea, Yesu alivyoulizwa alijibu kwa ukweli wake wote kwamba mimi ndiye. Mmeniuliza swali ambalo kweli linaweza likani, yani mnaweza mkatafuta kitu cha zaidi dhidi yangu, lakini siwezi nikajibu uongo. Lakini tunaona upande wa pili tunakutana na Petro ambaye ameketi chini behewani, wakaja vijakazi wa kuhani mkuu wakawa wanamuuliza kwamba wewe nawe, akamkazia macho akasema kwenye fungu la 67, wewe nawe ulikuwapo pamoja na yule Mnazareti Yesu. Fungu la 68 anasema akakana akasema, sijui wala sisikii unayoyasema wewe. Akatoka nje hata ukumbini, jogoo akawika. Hapo tunaona Petro kwenye upande wa pili akiulizwa swali ambalo kweli linaweza likamkamatisha, lakini sasa ili ajiokoe mwenyewe, jambo ambalo tunaona ni reaction ambayo ni ya uoga, ambayo tumeiona pia kwenye somo la Jumatano na hata masomo ya nyuma, kwamba pamoja na ahadi zote ambazo alizitoa, bado ikifika kwenye sura ya nini hatari, wenyewe watachukua njia ya uoga kwamba watakimbia au watajitetea wenyewe. Alikuwa tayari kusema jibu la uongo. Yesu angesema jibu la uongo, huenda tusingekuwa na wokovu leo. Kwamba angekuwa anajua kabisa hao watu wataniweka msalabani, watanifanyaje. Na tunaona ni kitu ambacho kweli Yesu alikuwa anaona ukweli wake, yani alikuwa katika kuogopa kiasi kwamba ilibidi aombe, akaishiwa nguvu na kila kitu. Lakini sasa bado alivyoulizwa ilibidi ajibu kweli tu. Hakuwa na nafasi ya kusema uongo. Yani katika hilo hakuwa na hiyo kwamba atasema uongo. Lazima tu aseme ukweli, hata kama ni msalabani atapelekwa, hata kama ataning'inizwa, hata kama atachomwa, hata kama atafanywa nini. Je, wewe na mimi tunaposoma maneno haya tunapata nini? Kwamba tunapoulizwa kwamba sisi ni nani? Unajua kuna rafiki yangu, kuna siku nilikuwa nimekaa naye akaniambia, "Oh, huonekani kama msabato hivyo." Kwa wakati huo nikaona kama vile amenitukana. Kwa nikawa defensive sasa, inabidi nijiprove kwamba mimi ni msabato. Lakini sasa ni like yani lazima tuwe na nini? Tuwe na ujasiri wa kumkiri Yesu kama Mwokozi wetu, kujibu kwamba sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni Wana, I mean hivyo, yani kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu au sisi ni wana wa Mungu, yani inabidi tuwe na ujasiri huo hata kama tupo katika sehemu ambayo inaweza, I mean, kwa wakati huo unapoulizwa inawezekana ni wakati wa kushtakiwa, lakini inabidi tujibu ukweli kwa mambo ambayo ni ya kweli, na katika hilo hatuwezi kusema uongo kwamba haina, yani hauwezi ukamkana Yesu kwa sababu tu utajiokoa wewe mwenyewe na nafsi yako. Hapana. Na hata Petro, lile neno la Mungu lilivyotimia, la Yesu lilivyotimia kwamba atamkana mara tatu kabla hata haja, I mean, atamkana mara tatu kabla jogoo hajawika mara mbili. Unajua jogoo anachukua muda mfupi sana kuwika mara mbili. Hicho kitu nakaga na kiobserve na muangalia jogoo anachukua dakika fupi sana kuwika mara mbili. Kwa hiyo na ukifikiria Petro jinsi alivyokuwa anajibu kwa confidence yote, jinsi anavyoongea kwa nguvu zote, fikiria na analaani na anafanya nini. Kwa hiyo yani unafikiria ni hayo maneno hata Yesu kwa kusikia lazima yalimuumiza. Kwa hiyo hayo ndio tunayoyapata hapa, kwamba tunapoulizwa lazima tujibu kiukweli kwamba sisi ni nani, tusiwe na ile kuficha, maana tunachokificha hakina, kama kaka Julius alivyosema, ni kile tunachojaribu kukiokoa sio cha kwetu kukiokoa, na hata sio cha kwetu, tunaweza hata tusikipate hata hivyo. Haya. Nimeishia mwisho hapo. Labda kama kuna mawazo ya kufunga katika Ijumaa, kaka Boniface, je, una kitu cha kusema hapo?
Siku ya Ijumaa ni habari ya Petro, nadhani tumeipata kwa sehemu. Inasema wakati kiapo cha aibu kilipokuwa kingali kipya mdomoni mwa Petro na mlio wa jogoo ungali ukisikika masikioni mwake, Mwokozi aligeuza uso wake toka kwa wahukumu wenye nyuso zilizokunjamana na kumtazama mwanafunzi wake maskini. Wakati huo huo macho ya Petro yalivutwa kumwangalia Bwana wake. Katika uso huo mpole aliona huruma na huzuni nyingi, lakini hakukuwa na hasira hapo. Kwa kutazama uso ule wa huzuni unaoteseka, ile midomo inayotetemeka, kule kutazama huruma na msamaha kuliuchoma moyo wake kama mshale, na dhamiri iliamshwa, kumbukumbu zikarejeshwa. Petro alikumbuka ahadi yake ya saa chache kabla kwamba angemwandama Bwana wake gerezani na kifoni. Alikumbuka huzuni aliyokuwa nayo wakati Mwokozi alipomwambia katika chumba cha juu kwamba atamkana Bwana wake mara tatu usiku huo huo. Petro alikuwa ametoka tu kusema kwamba hamjui Yesu, ila sasa alitambua kwa huzuni kubwa jinsi Bwana wake alivyomjua vizuri na jinsi alivyokuwa ameusoma moyo wake kwa usahihi, uongo ambao haukujulikana hata kwake mwenyewe.
Sijui kama kuna kingine, lakini kama hatuna labda tufunge. Somo la wiki hii, kuchukuliwa na kushtakiwa. Karibu tena kwenye somo la wiki ijayo, na endelea kujifunza Biblia pamoja nasi na hata pia mwenyewe wakati wa nyumbani na familia. Karibu tena SakinaSDA YouTube channel. Tuombe. Nakushukuru Bwana kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Endelea kutufundisha, endelea kusema nasi. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.